Ali Hatib Kilisungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV, ni follow TikTok na Instagram kama Allykk 2021. Kama una mambo magumu, kama unakwenda kuomba kazi upokelewi, unakwenda hata kuomba ujamaa kwa watu ushirikiane nao kwenye jambo fulani upokelewi, unatongoza upokelewi, au unatongozwa upokelewi, yani hupati kutongozwa, unaomba ushirika wowote kwa watu tofauti hupokelewi, kila unachokikusudia kwako hakiwi, manake mambo yako yamekuwa magumu, milango yako imefungika. Fungua. Kuna somo la mayai tumewapeni, lakini sasa nakupa somo la kwenda kufungua kwa kupitia vitu vigumu. Vitu vigumu unaweza kukusanya nazi, mawe na vitu vingine. Yaani unakuwa na nazi kama hii, unaweza kuwa na mawe, unaweza kuwa na kungumanga na matunda yoyote au chochote ambacho unachokijua kwamba ni moja katika vitu vigumu, kama kete zile mabao za kucheza kwenye bao. Sasa kwa mfano unazipata kete za kucheza kwenye bao ambazo zimetumika kufanyiwa michezo na watu. Chupa ambazo zina vinywaji ndani yake kama vile soda ambazo hazijafunguliwa, bia, unakusanya kwa kadri mwenyewe unavyoweza na bajeti zako na uwezo wako. Kusanya viwe mchanganyiko aina saba. Yaani kwa mfano una nazi kama 2 3, lakini itakuwa ni sawasawa na moja. Una kungumanga kama 2 3 ni sawasawa na moja, kwa inakuwa 2. Una chupa za soda kama 2 3 ni sawasawa na moja, inakuwa 3. Una mawe kama mawili matatu manne sawasawa na moja, inakuwa 4. Unaweza kutafuta sasa vitu vingine vigumu ambavyo unaweza kuvipata, hata matofali, kwa sababu matofali iwe tofali la njanja au tofali la kuchoma, lakini ni kitu ambacho kiliunganishwa mpaka kimekuwa kigumu, kwa unaunganisha pale na kwa kama cha 5. Unaweza kutafuta kitu kingine ambacho nacho kiwe kimeumbwa na binadamu au kiwe hakikuumbwa na binadamu, lakini moja katika vitu vigumu, jumla yake vifike 7. Baada ya kufika vitu hivyo 7, nenda katika siku ya Jumatano saa 5. Katika muda wa saa 5 siku ya Jumatano mchana, nenda mahali ambako kuna jiwe, kuwa na hivyo vitu vyako, uwe na ubani au udi wenye manukato, uvae nguo ya rangi mchanganyiko. Ukifika katika eneo hilo, anza kwa kuomba. Ee Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, mimi fulani, mtoto wa fulani. Unajitaja mtoto fulani, unataja jina la mama yako mzazi. Nimekuja hapa, nimekuja kuomba kufungua milango yangu migumu iliyofungika. Naomba Mungu anisaidie. Hapo unaweza tokawa na kufuli, lakini kufuli hizo usio umezifunga wewe, ziwe zimefungwa na watu wengine, huna funguo zake. Unakuwa hata na linyundo lako, kuona kuwepo nalo hilo katika hilo eneo. Sasa ukifika, kwanza uwashe moto, yani uwe hata na moto wa makaa au mshumaa, yani kuwe na moto pembeni unawaka. Alafu ndo unaomba, na ukishaomba sasa vile vifaa vyako unaanza kuvivunja. Unaanza kuvivunja kwenye lile jiwe. Nazi, chupa, makufuli, mawe, kungumanga, matofali, unaweza kuwa na vipande vya mbao, chochote kile ambacho unaamini hiki kinaweza kikavunjika vizuri, basi unaweza ukachukua. Ukaweza ukaenda hata kwa mafundi simu, mafundi redio, ukachukua hata simu mbovu mbovu zile, Ukajifanya una shida nazo, umezinunua, lakini limradi uwe na vitu vigumu na ukaenda ukavibonda bonda ukavivunja vunja. Sasa unasema kwamba nataka milango hii ifunguke, kila mlango ninaotaka ukafunguke. Wakati unavunja, unavunja huku ukiwa unanuia, huku unasema, yani iwe sehemu huru. Nabomoa kila mlango uliofungika, navunja, ifunguke nipite. Nataka kuingia ofisi fulani, wafungue mlango. Nataka kufungua kwenye biashara fulani, wafungue mlango. Nataka si kwenye nini, wafungue mlango. Unavunja vile vitu. Basi ile nguvu na yale maombi unayoomba, ukitoka pale moto ulikuwa unawaka, hakikisha basi vitu hivi ukivifanya kwa usahihi ndani ya saa 5 katika siku ya Jumatano, Bwana Mungu atakufungulia. Utafungua milango unayotaka ifunguke. Hakikisha tu vitu vigumu uwe navyo kwa idadi ya kutosha kutokana na jinsi mwenyewe utakavyovikusanya. Nenda kavunje vunje vunje vunja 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 vyote. Sasa wakati unaenda umebeba vifaa vyako unaenda kuvunja, hapo ndio usiongee na watu. Ila wakati unarudi vizuri tu, cheka, furahi, ongea na watu, safi kabisa. Ila wakati umebeba vifaa vyako unakwenda kuvunja, usizungumze na watu. Kuwa kimya, nenda kavunje. Usiwe na masihara, usiwe na maongezi na mtu. Na hili jambo unapokwenda kulifanya usimshirikishe mtu, asijue mtu aina yoyote, ni siri yako wewe tu. Katika muda wa Jumatano saa 5 fanya hilo zoezi. Fanya hilo zoezi, hakikisha ukirudi sasa nyumbani, pata maji ya kuoga na weka Smart Cleopatra. Smart Cleopatra ni dawa yetu tunayoiuza sisi nzuri, dawa ya kuleta mvuto, dawa inayotokana na maua. Tunauza chupa moja shilingi 10,000. Utaipataje? Piga namba zetu za simu za 0765 55 90 42 na 0673 55 90 42. Zingatia 0765 55 90 42, 0673 55 90 42. Piga namba za simu hizo, alafu sema kwamba mimi nahitaji Smart Cleopatra. Utapewa lipa namba ambayo ni 54 50 10 44. Jina ni Ali Khatibu Kilusungu. Ili uwe umepata hii Smart Cleopatra ambayo tumeiandaa hapa King'wasa. Maana ukirudi, fungua Smart Cleopatra yako, tia kwenye maji yote chupa moja, kaoge maji yawe uvuguvugu katika siku hiyo hiyo ya Jumatano baada ya kutoka kuvunja. Hapa tunakupa muda wako utumie ndani ya masaa haya matatu, kutoka saa 5 mpaka saa 7. Usivuke masaa, usiwe chini ya masaa matatu tu, kutoka saa 5 mpaka saa 7. Mwisho ni saa 7:30 katika siku ya Jumatano. Omba kubadilisha mipango yako. Omba kuona kwamba kila unachokifanya hakiendi, kwa unataka mambo yafunguke. Kwa kutumia hicho kitu utaweza kufungua milango. Siri yake kama nilivyokupa, unapoandaa na unapokwenda ni siri yako, na usimshirikishe mtu, na wakati unakwenda usiongee na watu. Unaporudi cheka na watu, salimiana na watu, oga maji yako tayari, endelea kuishi maisha yako. Alhamisi asubuhi, kama kuna ofisi ulitaka kwenda kuomba kazi, nenda. Kama kuna biashara, nenda kafungue. Kama kuna chochote, nenda kafanye. Hakika Mungu atakufungulia. Hii tunakupa bure tu. Sisi tunapenda kuwapeni elimu zisizokuwa za kubahatisha, tunapeni elimu zisizokuwa za ukweli. Kwa kazi ni kwako. Kusanya zaga, kavunje. Ali Khatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu Allykk TV. Ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021.